Kapombe. Viongozi wa chama cha ODM wamemtetea kinara wa chama hicho Raila Odinga kwa kufanya kazi na serikali, wakisema hatua hiyo ilikuwa ya kupunguza mihemko kutoka kwa vijana wa Gen Z na kuokoa nchi kutokana na misukosuko ya kisiasa. Wakizungumza mjini Garissa walipokutana na wafuasi wa chama hicho, viongozi hao walikariri kuwa ODM haijaingia kwenye muungano wowote na serikali ya Kenya Kwanza na kwamba ODM itasalia kwenye muungano wa Azimio, na hivi karibuni chama hicho kitafanya usajili wa wanachama kote nchini kwa minajili ya kuimarisha chama mashinani. Mwenyekiti mpya wa kitaifa wa chama hicho Gladys Wanga amesema atahakikisha mipango yote ya zoezi hilo itafanyika bila matatizo yoyote.
Joking. We are really joking. Tunachezea amani. We don't know what we have. Kwa hivyo hii step ambaye mzee wetu amechukua ama hii wisdom which ODM and the party chair, party leader has decided to be part of the government in terms of supporting peace is a welcome move kwa sababu Kenya hatuna nchi nyingine. So.
Ile uhusiano ambayo tumeingia nayo na serikali ya Kenya Kwanza is to save this country from the path that it was going into. Lakini kama wanachama wa ODM, we retain our party as the ODM party within the Azimio coalition. Hatuna coalition agreement na yeyote yule. Mimi nimeona hata jana kuna coalition partners wetu wengine wanazungumza wakisema baba amefanya vibaya, lakini baba hangefanya ile ambayo amefanya leo, hatungekuwa na nchi ya kuita nchi ya Kenya. We would not have had a country today.